Nafasi ya Roho Mtakatifu katika safari ya mafanikio ya maisha yako. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante Mtakatifu kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa ajili ya somo ambalo tunaenda kujifunza siku ya leo. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba Roho wako Mtakatifu akatufundishe, akatuelekeze. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Somo linasema nafasi ya Roho Mtakatifu katika safari ya mafanikio yako. Kwanza kabisa tuanze na kuelewa neno mafanikio. Mafanikio ni nini? Kwanza, Mungu anapenda kila mtu afanikiwe. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Yohana, waraka wa 3 wa Yohana, sura ya kwanza mstari wa 2, Biblia ya Kiingereza imeweka vizuri. Anasema, "Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health even as thy soul prosper." Mpenzi, ninaomba ufanikiwe na kuwa na afya kama roho yako. Lakini Biblia ya Kiingereza imeweka vizuri soul, maana yake nafsi yako ifanikiwavyo. Hivyo inaonyesha kuwa ni mapenzi ya Mungu sisi tufanikiwe. Mungu anataka kila mtu afanikiwe. Kwa habari ya maisha yako, Mungu anataka ufanikiwe na uwe na afya njema. Hivyo ni mapenzi ya Mungu kwamba wote tufanikiwe. Hivyo ndio maana tunatakiwa kujua namna gani Roho Mtakatifu anatusaidia kufanikiwa, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko hapa duniani kwa ajili ya kutusaidia. Yeye ni msaidizi wetu. Na kwa sababu Mungu mapenzi yake anataka tufanikiwe, maana yake basi kwa kupitia Roho Mtakatifu anaweza akatuwezesha tukafanikiwa. Mungu aliumba hii dunia ili tukae na tufanikiwe, na anatamani kila mtu afurahie maisha hapa duniani. Ndio maana Mungu alitengeneza ili tuwe hapa duniani na tufurahie maisha. Najua wewe utayafurahia maisha hapa duniani, kwani ndio mpango wa Mungu katika maisha yako. Safari ya mafanikio imejaa na sintofahamu nyingi. Uncertainties, sintofahamu nyingi zipo. Safari ya mafanikio inahitaji nguvu nyuma yako kukusaidia. Ndio maana ni lazima tujifunze nafasi ya Roho Mtakatifu ili tuweze kufanikiwa katika haya maisha, kwa sababu safari ya mafanikio imejaa na uncertainties. Huwezi kujua kesho yako, huwezi kujua hii biashara ulioanzisha leo itakuwaje kesho, huwezi kujua huu mradi ambao unataka kuufanya leo utakuwaje kesho, huwezi kujua huduma hii ambayo unayo unaona ni ya mafanikio kesho itakuwaje. Lakini tunaye Roho Mtakatifu anayeweza kuona mwisho kuanzia mwanzo. Hivyo ni lazima ujue nafasi yake katika maisha yako ili uweze kufanikiwa. Tumefeli, tumeshindwa kufanikiwa katika kila eneo la maisha yetu au katika maisha yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeshindwa kumjua Roho Mtakatifu na kazi zake. Wengi wanamjua Roho Mtakatifu katika kuomba tu. Unakuta wale wanaoamini katika Roho Mtakatifu wamejazwa Roho Mtakatifu, wakinena kwa lugha wanaona ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Lakini kazi ya Roho Mtakatifu sio kunena kwa lugha tu. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukusaidia wewe hapa duniani. Na moja ya jambo ambalo unatakiwa ufanikiwe hapa duniani ni mafanikio yako. Roho Mtakatifu yuko kukusaidia wewe kufanikiwa. Kuna hatua ambayo umeitamani kwa muda mrefu, kuna sehemu unatamani kufika, kuna namna unatamani kufika. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Ni hali ya kufikia hatua ambayo mtu ameitamani muda mrefu. Mafanikio ni nini? Ni kupata kitu ulichokionea shauku muda mrefu. Mafanikio ni nini? Ni kufikia hatua ya hali uliyoitamani muda mrefu. Mafanikio sio kuwa na uchumi mzuri tu, la hasha. Unaweza kuwa na kila kitu lakini bado ndani yako umepungukiwa na kitu. Ndio maana lazima mafanikio ya mtu yaanzie ndani yake, sio nje. Mafanikio halisi yanaanza na wewe ndani. Namna gani unajisikia ndani? Mtu mwingine anaweza kuwa amefanikiwa kwa nje, lakini kwa ndani yake bado kuna vitu anapungukiwa. Ndio maana Biblia inasema, mpenzi, ninaomba ufanikiwe kama nafsi yako ifanikiwavyo. Maanake vile ambavyo umefanikiwa ndani vinakuwa reflected mpaka nje, vinaonekana mpaka nje. Hivyo kwa kuwa binadamu ni roho, ana nafsi, anaishi katika mwili. Binadamu ni roho, ana nafsi, anaishi katika mwili. Ndio maana lazima mafanikio halisi ni mafanikio gani? Ni yule mtu aliyefanikiwa rohoni, spiritually, amefanikiwa katika nafsi yake, Amefanikiwa katika mwili wake, ya nje, ya ndani na ya rohoni. Hayo ndio mafanikio halisi ambayo Mungu anapenda tufanikiwe. Tufanikiwe rohoni, tufanikiwe kwenye nafsi, tufanikiwe kimwili. Hayo ndiyo mafanikio halisi. Haleluya. Haleluya.